Yaani ukitaka mtoto sio lazima ufanye physical contact na mwana. Ile swala la kumpeleka boarding sio kwamba mimi nampeleka boarding kweli. Umeona? Mimi nimereflect maisha ya watu wengine ambao kweli hawana uwezo wa kukaa na mtoto wao. Hauwezi ukasema leo umeshabeba mimba, umeshamaliza, kwa nini ulimleta duniani? Vitu vingi vinatokea sana sana sana. Lakini kama nilivyoongelea, kuna watu ambao, kuna wazazi ambao ni addicts, ni mateja. Sijui unanielewa? Kuna watu ambao wazazi wao ni criminals. Yaani kisheria haruhusiwi kukaa na mtoto wake kwa sababu yeye ana kesi za mauaji, ana kesi za wizi, unaona? Kwa hiyo kiserikali yule mtoto hawezi kupewa. Sasa yule mtoto atakaa wapi? Amemwabuse labda mama yake, mama yake ameshakuwa contradicted na mambo kibao, ameshapelekwa kwenye vituo vya watu vichaa. Haya mambo yanatokea sana kwenye situations tofauti tofauti. Mimi nina uwezo wa kumlea mtoto wangu vizuri sana. Nina uwezo wa kumfanyia kila kitu na ndio maana nimemleta duniani. Umeona? Lakini kama nilivyosema, licha ya mimi hata kama nikishindwa, wazazi wangu bado wapo. Lakini kuna watu hawana mazingira ambayo mimi ninayo leo na kesho wanafanyaje? Yule mtoto, ndio maana nikasema kuna institutes ambazo watoto wanapelekwa. Kuna watoto wanapoteza wazazi siku ya kwanza ya kwao duniani, wanavyoamka hivi kufumbua macho. Hawana wazazi. Lakini wanaenda wapi? Umeona? Unaishia kuwa yani watoto wa mtaani, machokora na nini na vitu kama hivyo. Utasema tu ah, basi ni maisha tu, lakini ni vitu ambavyo tunaweza tukaviweka kwenye mpangilio mzuri. Unaona? Yeah, ndio hicho nilichokuwa namaanisha.
Baba mtoto alipoona umeandika vile alipokea?
Ili swali nadhani nilikuwa nataka nilijibu. Na najua ilikuwa swali lenu kubwa na ni swali ambalo linaniandama kila siku. Baba mtoto yuko wapi? Baba mtoto yuko wapi? Issue ni kwamba nilivyofikia wakati kwamba mimi sasa hivi nina uhitaji wa kupata mtoto. Sikuweza kupata mwenza ambaye naweza kuwa naye na mtoto. Sikuweza kupata, yani tuseme mwanaume ambaye nikasema huyu ni wa kwangu, tukazae labda mtoto wetu. Kwa hiyo nilichokifanya, ndio maana nikasema hii iko nje ya mikono yangu, iko kwenye vyombo vya sheria na vitu kama hivyo. Nilichokifanya, nilienda hospitali na nikafanya insemination. Sijui kama watu watakuwa wanaijua. Yeah, insemination ambayo unachukua mbegu unaziweka kwenye mbegu zako za kike. And it's just an easy task, ni kitu kama cha dakika 5. Kwa sababu sikuwa tayari kuwa na mtu ambaye nikasema this is my life partner, kwamba nikae naye nikawe na mtoto wangu na vitu kama hivyo. You know, mtu unaweza ukawa haupo tayari na mahusiano lakini ukahitaji kweli kweli kuwa na mtoto. Nadhani hichi watu wengi sana wanacho. So that is what me I wanted, kwamba it's time na mimi niwe na katoto kangu, lakini sasa hapa nitakuwa na nani? Unaona? Kwa hiyo hiyo issue nikaona inanitesa sana, inanitesa sana, nikasema no. Acha nifanye jambo la faster. Kuna donors, kuna mbegu ambazo zinakuwa donated sana mahospitalini. Watu wana donate damu, watu wana donate viungo na nini. Basi mkae mkijua hata mbegu pia zinafanyiwa donation.
Ulienda hospitali gani?
Hiyo ni nje ya uwezo wangu kuitaja.
Kwa maana hiyo
Itakuwa kama naingilia mambo ya kazi zao na vitu kama hivyo, lakini pia tutakuwa tunawapa free promotion.
Haina shida.
No, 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 no.
Kwa hiyo Karen,
Intrauterine insemination inaitwa. Hiyo iko very common kwa watu ambao fertility wanayo tayari. Kwa hiyo wanataka tu kupata mtoto lakini sio kwa physical contact na mwanaume, unaona?
Kwa hiyo Karen, hapo yani wewe mwenyewe hujui baba ni nani?
Hapana, ile mbegu inasoma. Ile mbegu ukiwa unaichagua inasoma, inaandikwa kabisa somebody labda Indonesia, somebody labda Uruguay, somebody labda Mwanza. Na genes zake pia zinakuwa zinaandikwa pale. Kwa hiyo wewe unachokaa, unakaa unatafuta hii ni ipi ambayo nahitaji mimi, unasoma na back history yake ya ile mbegu na genes zake na kila kitu, unajichagulia mbegu yako unachukua. So it was just that easy. Yes. This is Uruguay. Lakini mi siruhusiwi kuviweka sana kwa sababu visije vikaniletea matatizo. Hii inakuaga watu wana conceal sana hivi vitu hospitalini. Yeah. So
Lakini unajua mtoto anaweza akakua akaja akaanza kufanana na baadhi ya watu ambao uliwahi kudate
ambao pia wameshafananishwa very much. Kuna watu washaniambia mtoto mbona kafanana na Vido huyu. Ah, huyu wa Vido. Unaona? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida sana, na mtu akishaamua kuproject hichi kitu ni cha fulani, lazima atakiona kinafanana naye na uwezi ukamkatalia kwa sababu ukweli unakuwa unaujua wewe mwenyewe.
Wakijitokeza wanaume ambao uliwahi kudate Hata sasa hivi.
Wanajitokeza.
Yeah.
Inakuwaje sasa?
Wanajitokeza kwamba like mimi I love to be the father of that kid. Japokuwa watu wangu ambao ni wa karibu kuanzia wazazi, marafiki, ndugu wanaona kabisa na niliwaonyesha kabisa kwamba procedure nilizozifanya hizi hapa, vyeti vyake hivi hapa, hospitali hii hapa. So nikisharuhusiwa kuja kuvitoa hadharani nitavionyesha. Lakini wapo watu mpaka kesho kutwa kabisa, mimi nataka kabisa kuwa huyu awe mtoto wangu. Na mtoto wangu he is a universal kid. Kila mtu ni mtoto, yani ni mtoto wa kila mtu. He is a universal, he is an open kid. Yani hana matatizo. It's my baby.
Balozi.
Unamwona? Hana shida na mtu yoyote. Yani yeye mtu yoyote ni akihitaji kuwa baba ni baba yake.
Kikawaida tumezoea kuna jina la mtoto na ubini.
Yeah.
Mara nyingi ubini unakuwa ni wa baba.
Yeah. Yeah.
Wa kwako anaitwa jina lake upande wa ubini inakuwa?
Yeah, nimemweka Karen Caleb Gardner Habash. Yeah.
Unazungumziaje kuhusiana na comment ya Gigy baada ya kusikia kwamba mtoto wako unampeleka wodi akasema amekuunfollow kwenye page yako ya Instagram? Unazungumziaje?
Zawadi naye na mambo mengi. Ah. Anyways, yeye ni mama of course, na kuna vitu vingi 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 ambavyo amenitangulia hususan kwenye mambo ya malezi na vitu kama hivyo. Kwenye namna moja ama nyingine, hili swala mtu yoyote aliyelisikia lazima alilichukulia negative kama ni kweli nafanya hivyo. Wakati mimi nilikuwa na project watu ambao wanashindwa kulea watoto zao kweli na wanahitaji msaada. So siwezi kumlaumu mtu yoyote ambaye alitoa comment yoyote mbaya kuhusu mimi. It means that people love me very much and they care about me and the kid very much. So siwezi nikasema afu watu mbona mna panic? Afu sijui, I can't say that. All I can say is that nashukuru sana kwa sababu kupitia wao nimeona ni kiasi gani wananipenda, wananijali na hiki kitu kimewagusa.